Karibuni sana watazamaji wetu. Asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa kuendelea pamoja na sisi. Tunasema asante, mchungaji wetu ameweza kututembelea siku ya leo. Kuna wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Unaota usiku pasta, umenyolewa, asubuhi ukiamka hauna nywele. Hii inamaanishanga nini pasta? Karibu.
Oh, asante kwa kunikaribisha. Asante watazamaji wetu wanaotutazama. Vile ningesema ni ya kwamba ukiota kama umenyolewa nywele yote, ujue spiritually umenyang'anywa baraka zako zote. Baraka ya kuinuka, nyota ya kufaulu, nyota ya kumove to another level, hata masomo, hata ukienda pole, hata favor, huna chochote ambacho huu unabaki nayo wakati umekuta umenyolewa asubuhi, huna nywele yote. Na unastahili utafuta mtumishi wa Mungu na muambie vile ulipitia na vile uliona, na baadaye atakuombea na uweze kufaulu katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Na kama unaweza omba, you can fast for 7 days na uweze kujiombea na urejesho utakuwa salama. Lakini kaa huwezi, unatafuta mtumishi wa Mungu akuombee na kila kitu itarudi salama, juu Mungu wetu ni mwaminifu. Wale ambao waliibiwa nyota zao hivyo wakati walikuwa wamelala, ukiomba Mungu ukiamini atakurejeshea. Kwa maana hakuna Mungu kitu hawezi. Wewe ambao unapitia shida kama hizo, Mungu akukumbuke na uweze kuomba na utafute mtumishi wa Mungu akuombee.
Amen.
Barikiwa.
Asante sana Pastor. Wengi tumekuwa na hiyo shida. Tafadhali endelea kututazama na utajua mengi yenye imefichwa gizani. Asante sana.
Barikiwa.
Amen.